Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Media, kitu chako bora jasogezea updates zote kaza mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumeka ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zimezua gumzo kubwa sana, lakini pia zina trend kinoma. Hii ni baada ya mzee mzima Diamond Platnumz bana CEO kutoka Wasafi kutoa jibu akimjibu mzee mzima Harmonize CEO kutoka Konde Music Worldwide, lakini pia kutoa jibu ambalo limeonekana kwamba akimjibu mzee mzima Rayvanny Vanny Boy kutoka Next Level Music bana. Ifahamike kwamba hivi sasa bana kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa kuna ripoti habari kuhusu bifu la Diamond Platnumz na wafanyakazi wake. Hapa namzungumzia Harmonize pamoja na mzee mzima Rayvanny, kwa sababu kabla ya kujitegemea hawa watu bana walitoka mikononi kwa mzee mzima Diamond. Sasa kwa haya ambayo amekuwa akiyafanya kila siku mitandao ya kijamii, imeonekana kwamba kama vile wakimdhalilisha hivi mzee mzima Diamond, lakini pia kama vile wakimdharau Diamond kwa sababu wamekuwa wakimzungumzia vibaya sana kwa hiki ambacho amekuwa akifanya. Lakini baadhi ya mashabiki wanasema kwamba hapana bwana, Diamond huenda kwa labda amewapanga Harmonize pamoja na Rayvanny ili waweze kuungana, waweze kufanya naye competition, lengo na nia kumpoteza mzee mzima Alikiba, kwa sababu tokea Alikiba bwana afungue Crown Media, Diamond amekuwa ni mtu ambaye akimpiga sana vita mzee mzima Alikiba kwa sababu ya kutengeneza mambo ambayo kama vile kutaka kumdhalilisha na kumshusha mzee mzima Alikiba, kwa sababu Diamond amekuwa akitumia watu kutengeneza mazingira ya kutaka kumshusha Alikiba kila siku kwa mitandao ya kijamii ili asiweze kufanya competition na media yake inayojulikana kwa jina la Wasafi Media. Kumbuka kwamba kipindi fulani hivi ndugu Diamond alikuwa akimtumia sana mzee mzima Baba Levo chawa wake, lengo na nia kuweza kumzungumzia mzee mzima Alikiba, kuonekana kwamba hii media sio ya kwake, lakini pia kumzungumzia mzee mzima Alikiba juu ya ambayo amekuwa akiyafanya mpaka kufikia hatua ya kwamba alimfungulia mpaka media inayojulikana kwa jina la Seven Media, lengo na nia aweze kufanya competition naye. Na tuliona Diamond kwenye ule uzinduzi wa Seven Media, mzee mzima Baba Levo alikuwepo bwana kufanya uzinduzi huo, na ni kitu ambacho kilikuwa cha kawaida sana kwa maana kwamba Diamond asingeweza kuja. Kwa hiyo imeonekana dhahiri shahiri kwamba Diamond bana amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kutaka kumshusha mzee mzima Alikiba ili asiwe anazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, ili yeye aendelee kuwa msanii namba moja Afrika, Tanzania na dunia kwa ujumla bwana. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho amekuwa akikifanya mzee mzima Diamond. Kwa hiyo hata ile bifu ambalo linaonekana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kwamba amekuwa akimtumia Rayvanny Vanny Boy ambaye ni mfanyakazi wake wa zamani, lakini pia Harmonize naye pia ni mfanyakazi wake wa zamani, lengo na nia kutaka kumtengenezea mazingira ya kumpoteza bwana mkubwa Alikiba. Na kumbuka kwamba kulikuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii ambayo alianzisha mzee mzima Harmonize na kusema kwamba Diamond bwana sio msanii mkubwa hapa Bongo, lakini amejawa na sifa tu, lakini pia amejawa na kujigamba, kwa maana kwamba majigambo ndio yanamfanya Diamond kujiona kama vile msanii mkubwa, lakini ukweli ni kwamba ana ukubwa wowote, kwa maana kwamba kuna wasanii wakubwa Afrika ikiwemo mzee mzima Burna Boy the African Giant, lakini wengine kama vile wakina Wizkid, wakina Asake, lakini pia mzee mzima Davido ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana Afrika, lakini huwezi ukakuta hata siku moja wakijisifia kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba ilifikia hatua mzee mzima Harmonize alizungumza kusema kwamba Burna Boy bwana aliweza kuujaza ule uwanja mkubwa kule London wenye kuingiza watu zaidi ya 80,000, lakini hakuzungumza chochote. Ingalikuwa endapo kama angefanya hayo mzee mzima Diamond, sidhani kama Tanzania watu wangelala bwana, kila siku angekuwa anazungumza maneno hayo hayo. Ni kauli ambayo alizungumza mzee mzima Harmonize kuonekana kwamba aungi mkono chochote kile ambacho amekuwa akifanya mzee mzima Diamond, kuonekana kwamba wanabifu yeye na mzee mzima Diamond. Lakini pia ndugu yetu Rayvanny Vanny Boy naye pia alizua mizozo kwa mitandao ya kijamii, baadhi ya watu kubaki midomo wazi, kwa sababu miongoni mwa wasanii ambao Diamond amekuwa akiwasifia kila siku ni mzee mzima Rayvanny bwana. Tokea aondoke Wasafi alikuwa akirespect sana kwa mzee mzima Diamond, hakuwahi kufanya naye ugomvi wowote ule, na wala hakuwahi kuona Rayvanny na bwana mkubwa Diamond akiwa na bifu, mpaka kufikia hatua Diamond kuzungumza kusema kwamba miongoni mwa wasanii ambao ana appreciate sana ni mzee mzima Rayvanny, kwa sababu hajawahi kugombana naye hata siku moja na wala hakuwahi kutengeneza mazingira ya kutaka kuwa na bifu naye. Lakini kwa kauli ambayo amezungumza juzi kati hapa mzee mzima Rayvanny, dhahiri shahiri ya kwamba naye pia ameingia kwenye mzozo wa bifu yeye na mzee mzima Diamond, kwa maana kwamba ameungana na mzee mzima Harmonize ili waweze kuanza kumtengenezea mazingira ya kumrushia maneno bwana mkubwa Diamond, lengo na nia kumshusha kimziki bwana. Alisikika mzee mzima Rayvanny akizungumza kusema kwamba mimi sijawahi kufikiria hata siku moja kufanya nyimbo na Diamond tokea niondoke Wasafi. Lakini pia kumekuwa kuna maneno ambayo anazungumzwa kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba sijui nataka kufanya remix ya Komasava, sijawahi kufikiria hicho kitu hata siku moja. Sisi wenyewe tuna nyimbo yetu ambayo inajulikana kwa jina la Sensema, na nyimbo ambayo kiukweli imekuwa ikifanya poa sana kwenye industry ya muziki hapa Tanzania. Kwa hiyo nyimbo hii tulitengeneza mahususi kutengeneza mazingira ya kufanya competition na hiyo nyimbo ya Komasava. Sasa nawezaje mimi kutengeneza mazingira ya kuanza kufanya remix ya nyimbo ambayo tayari nishaitengenezea uadui nayo tokea imetolewa? Kwa hiyo kweli ni kwamba msinikalie.
Mimi sio mtu wa kufanya remix siku zote. Hivi sasa nimekuwa nikisimama mimi mwenyewe kwa nyimbo ambazo nimekuwa nikizitoa na wala siwezi kufanya remix na Diamond, na wala tokea niondoke Wasafi sijawahi kufikiria kufanya collab na Diamond hata siku moja, na wala mimi siwezi kuwa na msanii ambaye mwenye sifa, kwa sababu mimi huwa sipendelei sana masuala ya sifa. Sifa ni kitu ambacho nachukizwa sana. Ni kauli ambayo pia amezungumza mzee mzima Rayvanny Vanny Boy kwa hiki ambacho kinaonekana kwamba Diamond kuendelea kuleta majigambo na majivuno kwa jamii, kujiona kwamba yeye ndo msanii mkubwa hapa Tanzania, lakini yeye ni msanii mkubwa Afrika na wala sio msanii wa kushindanishwa na wasanii wa hapa Bongo na Afrika kwa ujumla, licha kuwa watu wengi wanaona kwamba ni majigambo tu ana Diamond, lakini kweli ni kwamba hana kile ambacho anajivunia bwana. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa jamii, watu kuamini kwamba huenda labda Diamond akuwapanga watu, ila ukweli ni kwamba mtu unapomtoa anapopata pesa na jina na umaarufu ni rahisi sana kugeuka. Kwa hiyo huenda labda Rayvanny Vanny Boy naye pia ameamua tu kumgeuka mzee mzima Diamond, na wala hakuna masuala mazima ya sijui kutengeneza wala nini, kwa sababu ingekuwa kama ametengeneza Diamond asingeweza kuwa na wajibu hawa watu wanapokuwa wanamzungumzia kwa mtandao jamii. Kwa hiyo ukweli ni kwamba hawa watu bwana wamekuwa wakitafuta competition na beef na Diamond, na wala beef lao liko serious kabisa, na wala hakuna masuala ya kutengeneza hapa. Kwa hiyo ukweli ni kwamba Diamond ana beef na mzee mzima Harmonize, lakini pia sasa hivi ameingia kwenye beef na mzee mzima Rayvanny, licha kuwa yeye mwenyewe alikuwa akimpakulia minyama mzee mzima Rayvanny kuonekana kwamba hajawahi kugombana naye hata siku moja, na ni msanii ambaye mwenye heshima kuliko wasanii wote bana. Ni jambo ambalo kiukweli linaendelea kutrend na watu kusema kwamba siku zote bana, kwenye maisha usije ukamwekea mtu dhamana na wala usimwamini. Wewe unapomsaidia achana naye na wala usitengeneze mazingira ya kuanza kufikiria ile fadhila kupitia yule ambaye umemtoa. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinajionyesha hivi sasa kwa Diamond. Vinyago ambavyo amechonga mwenyewe vinaanza kumtisha hivi sasa, kwa maana kwamba Rayvanny pamoja na mzee mzima Harmonize wameungana kutengeneza mazingira ya kufanya competition na mzee mzima Diamond kwa hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Diamond bana amezungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba mimi sijigambe bwana, na ninayoyafanya kila mtu amekuwa akiyaona. Hawa watu wamekuwa wakipitia mgongo wangu kujitafutia umaarufu, lakini kweli ni kwamba huo umaarufu walishaukosa muda mrefu tokea waondoke Wasafi, kwa sababu hivi sasa wamekuwa wakitumia nguvu kubwa sana kuweza kusimama kwenye muziki wao, lakini kweli ni kwamba muziki unahitaji ubunifu, muziki unahitaji akili kubwa sana. Ndio maana nimekuwa nikiwazidi mbali sana juu ya haya ambayo amekuwa yakiendelea kumtoka jamii, na wala mimi siwezi kujisifia kwa kitu ambacho hakionekani, na nyinyi wenyewe mnaona yale ambayo amekuwa nikiyafanya kila siku. Sidhani kama nafanana na msanii yote hapo Tanzania. Ni kauli ambayo pia amezungumza Mzee Diamond akiwa huko Dubai, mpaka hivi sasa bado hajarudi Tanzania. Baadhi ya watu mpaka kuanza kumrushia maneno Diamond kusema kwamba ni heri achukue uraia huko Dubai, kwa sababu Bongo bwana kumejawa na drama tu. Maneno mengi amekuwa akimzungumzia Diamond kama vile kutengeneza mazingira ya kumchukia, licha kuwa Diamond amekuwa akipeperusha vizuri bendera ya nchi yetu ya Tanzania. Kweli ni kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii wakubwa na hilo alipingiki. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki baada ya Diamond kuwajibu mzee mzima Harmonize pamoja na Rayvanny kwa hiki ambacho kinaendelea kwa jamii, kuonekana kwamba wamekuwa wakimchafua kila siku kutafuta bifu nayo. Nadhani kwamba hiki ambacho anakifanya Rayvanny pamoja na Harmonize cha kutengeneza mazingira ya bifu na Diamond, unaweza kwamba ni kitu kizuri kweli, au unaungana na wale ambao wanaamini kwamba ili bifu sio la kweli, ila wamekuwa wakilitengeneza ili kumdrop down mzee mzima Alikiba? Drop your comment hapo chini ndio next video. I hope mmeenjoy tufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update ndio mwanzo wa update nyingine kali ambazo tunatenda Bio Media. Endelea kusalia nasi bwana kwa kubonyeza ndio subscribe. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.